Shukuru Mungu anatuwezesha kuanza janvier na mpaka leo. Haleluya.
Amen.
Tulipoanza safari ya mwaka tulianza kama ziaka. Haleluya.
Amen.
Na leo tunamaliza miezi 12. Amena.
Amen.
Ndani ya mwaka mzima hakuna mauti,
Kwa jina la Yesu.
hakuna magonjwa,
Kwa jina la Yesu.
Amina.
hakuna kushindwa.
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na zaidi ya hiyo, mwaka wa 2025 kuko benye balilia,
Mm.
banasema crise, banasema vita, lakini nafikiri wewe ulikuwa nasikia habari za vita kumasikio tu, haukuiona.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa neema na kwa neema hii 2025 tuko na kanisa ya Mission Évangélique pour le Sauvetage International ndani ya Bunia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya. Haiko furaha.
Amen. Ni furaha.
Yaani tunamaliza mwaka vibaya ama vizuri?
Vizuri.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hauseme kama mwenyewe anafurahi. Je, tunamaliza mwaka mubaya ama vizuri?
Vizuri.
Amena.
Amen.
Amen.
Wakati wengine walipangia kusema mutashindwa, tunaweza.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Wakati maadui waliinuka hivi, niko nakwambia, kuna representant moja wa kanisa tu mahali kwenye nilikuwa, amekuja Bunia. Probleme tu anakuya juu Christophe ko Bunia.
Basi.
Haleluya.
Amen.
Ile oga tu. Haleluya.
Amen.
Na mambo kwenye anaenda anase wale wale tu wanakuya wananiambia. Leo nikuwa tukutana na tana bapeti kule. Huyo mama ananiambia kule. Represente kwa. Ah? Papa, kumbe uko hapa. Shia tuende tena ukanisa. Haleluya.
Amen.
Sasa hawezi piganisha neema.
Ndio.
Ah ah. Haleluya.
Ndio.
Amen.
Hapana. Imagine mtu ulipie tu. Aseme hivi ule kupale peut-être atasababisha nafasi njo mtego yangu ya pesa juu ya hapo banalima pesa. Niende na mimi nife mkutano. Haleluya.
Amen.
Sasa shia tuanza mkutano. Yeye iko na maliza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Zaidi.
Hivi nataka nikawambie Mungu ni mwema kwetu.
Amina.
Amen.
Hajawahi kutupungukia na hata tupungukiaka.
Amen.
Jana tulisikia neno gisi Mungu anasema kama mukikataa maarifa na mimi Mungu nafanya nini?
Amen.
Nitawakataa.
Nitawakataa.
Nitawakataa. Nitakataa na kizazi kenu hakitakuwa na kumbukumbu, sababu mumekataa maarifa, mumekataa kuelewa. Haleluya.
Amen.
Amina.
Napita huku chini kuta wako wanakunguta mirago wanatia mkanisa moya hapa chini, ni kusema leo ni hatari.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Wakati yenyewe shia tunakuya kuleta sifa na maabudu, asante kwa Mungu, wengine watakuwa mumapriere ya kata.
Mm.
Baba, uliniambiaka mimi namaliza mwaka na sikuona maraba hii mwaka isinipitie. Njo mapriere za leo. Haleluya.
Mm.
Priere za leo utasikia watu wanasema, Baba unasema nini juu yangu?
Mm.
Unasema na mimi unikumbuke Baba, unikumbuke. Mungu alishaka kutukumbuka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tulishaka pungukiwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata kumtoa mwanae wa pekee awe malipo ya dhambi zetu.
Mm.
Sipotee. Probleme ni kuamini tu.
Amina.
Ndio.
Amen.
Ukiamini, utajiri ni haki yangu,
Amen.
Amen.
salama ni haki yangu, afya ni haki yangu, ndoa, kila kitu ni haki yangu.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Sasa haiko probleme ya baba unikumbuke, tushakumbukiwa zamani.
Amina.
Haleluya!
Mm.
Si tulisikia malaika anaambia wachungaji, mfurahi sababu mtoto anazaliwa kwa ajili ya wanani?
Mm. Kwa ajili yenu.
Kwa ajili yetu.
Kwa ajili yenu.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Amezaliwa kwa ajili yenu, alishazaliwa yeye.
Amina.
Haleluya!
Mm.
Alishamaliza.
Amen.
Amena.
Amen.
Na kama alishakamaliza hivi, mimi na wewe hatukukuya hapa tena kusema lilia Bwana mwaka huu usipite. Ha?
Mm.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Lilia Bwana, wende jikunje hata ukibambazi, anza lilia Bwana. Hapana, ni probleme ya kichwa yako, maarifa kuelewa huyu Kristo amekwisha kunifanyizia.
Amen.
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 Haleluya!
Amina.
Kama huyafikia kiwango ya pale kuiona mkono wa Bwana, haiko probleme yake, ni probleme yako mwenyewe.
Amen.
Angalia maisha yako we na Kristo iko je? Haleluya!
Amen.
Angalia hatua zako pamoja na Kristo ziko je?
Mm.
Haleluya!
Amen.
Angalia uko ndani ya agano gani ambayo inaweza sababisha uwe Mkristo miaka kwa miaka, lakini hakuna mabadiliko. Haleluya!
Amina.
Angalia agano yako, uko ndani ya agano gani? Amena.
Amen.
Amina.
Kama kuna kitu unachokibania, achilia.
Mm.
Mm.
Haleluya.
Ndiyo.
Amen.
Kama kuna tabia zinakutenga na Mungu, acha.
Mm.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sababu baraka iko hivi, wanaweza kutangaza baraka, mwaka wa rehema, mwaka wa ufungulivu, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa ushindi, mwaka, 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 mwaka. Itafuatana na gisi wewe uhusiano wako na Kristo.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Njoo zile baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo zikufikie. Zile baraka Kristo zikufikie ni wakati yenye we, haleluya, uhusiano wako na Mungu uko je?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kule kujamaa kwenye tunatokea tulikuwa kondane. Haiwezekane kwamba mambo inashindikana katika maisha yako kwa sababu ukingali najibanisha, ukingali najipeleka. Haleluya.
Amen.
Shangaa kingala na kutemea mate ase ndio unabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Siku moja nakumbuka na nikingali mtoto, Mera akakamataka mtoto mdogo, alikuwa petit garçon, oh, tout juste, alikuwa wa chini yangu. Haleluya.
Amen.
Sasa mere balikoroganaka na vie. Haleluya.
Mm.
Banakorogana na mzee, fuyo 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 fuyo, akakamata mtoto vile mama iko ananyonyesha pale, sasa akamkamata akamtia chini, akasema analapa kukichwa ya ule mtoto, akamuruka mara pili, mara tatu. Kesho yake mtoto akalamuka anaregea. Haleluya.
Mm.
Amen.
Anaregea. Mimi nakumbuka kile nilikuwa niko mtoto lakini kinafika. Haleluya.
Amen.
Sasa ule mtoto ikafika mausiku, bakaamka banaenda kopita, Hospitali kwenye balienda mara moja, bakawapatia gari inabapeleka kwa hospitali Kabambi. Ile ile usiku wakubwa wa Bralima wanakuya wanaangalia juu mtoto apate soin ya bien. Ilifika asubuhi mtoto akakufa. Haleluya.
Amen.
Mtoto akakufa. Sasa mimi naanza kumbuka ile scène wakati yenye tuko nafuata mafundisho ya Absalom. Haleluya.
Amen.
Unaona, alisote mtoto mara moja anamwambatanisha na miungu yao ya kwabo. Haleluya.
Amen.
Sasa mtoto akakufa. Amen.
Amen.
Akisha kufa abo banaanza sema sasa, iko sa voisin. Haleluya.
Mm.
Kama kuko agano ya kizazi unaweza kuwa ulishikilia, iko vigumu Mungu atende pamoja na wewe. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu alimuita Abrahamu, anaambia Abrahamu toka. Haleluya.
Amen.
Hatua ya kwanza, toka. Achana na jamaa yako. Achana na babako, achana na mama yako. Haleluya.
Amen.
Achana na wandugu zako, kwenda mpaka njia ambayo mie Mungu nitakuonesha.
Mm.
Pale kwenye nitakuonesha ndio kwenye we Abrahamu wende.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kuacha baba na mama, kuacha jamaa, haiko kusema sitaenda kuwasalimia, pana. Ni kuwaacha katika ulimwengu wa roho, katika maagano yao fulani.
Mm. Ndio.
Unawaacha hadi mahali ambako Kristo pale kwenye Bwana anatuita, haiko nafasi ingine, anatuita katika Kristo.
Mm.
Wote ambao walimwamini wakampokea kuwa Bwana na Mwokozi, aliwapa uwezo ya kufanyika wana. Haleluya.
Amen.
Ni kusema mara moja unazaliwa mara ya pili, unatoka katika kizazi kilaanifu, mara moja unaingia katika kizazi kibarikiwa, kizazi kia Mungu peke yake.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Unazaliwa na Mungu. Ni ile njia Mungu anakwambia toka mpaka nikufikishe pale kulengo yangu mie. Haleluya.
Amen.
Nikufikishe kudeste yako. Ulizaliwa kuko mipango yenye Mungu iko na wewe.
Ndio.
Tulisoma maandiko, wengine walikufa jangwani wakiwa na tumaini.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Lakini tumaini haikuwasaidia bavuke, haikuwasaidia baingie katika mji wa Kanani.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yaani ndani ya tumaini muko madeception, lakini katika imani hakuna deception.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Katika imani hakuna deception, lakini katika matumaini kule kuko deception.
Mm.
Tumaini, unaweza tumainia mtu, unaweza tumainia shangazi, unaweza tumainia muyomba, iko France, iko Belgique, na atakupromettre, lakini ile promesse yake swat unakufa na uko na promesse, aliniambia alilagaka atanipatia. Lakini imani, sababu imani inakuja kwa kusikiliza neno la Kristo. Ukilisikia tu na unakaa ndani yake, mlipuko inaingia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mlipuko ya baraka inaingia, ushindi, uwezo, nguvu unazipata.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana usiingie katika mwaka na ujinga ujinga, pana. Haleluya.
Amen.
Usiingie ndani ya mwaka na kupapasa papasa, itakuwa hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Saa yenye tunakuya unakia fanya intercession juu ya kanisa. Baba, tuma watu, baba. Haleluya.
Mm.
Kanisa haiko yangu.
Ndio.
Kanisa haiko yako.
Mm.
Mimi sikufia kanisa. Haleluya.
Amen.
Na siko mumission ya mtu mwenye analeta Mission ni Kristo.
Mm. Amina.
Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Haleluya.
Amen.
Mwenye mission ni Kristo peke yake. Sasa kanisa ni yake na yeye hajashindwaka
Amina.
Amen.
na hawezi kushindwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hawezi kushindwa.
Amina.
Ndio maana nikija katika intercession nitashukuru Mungu. Andiko linaniambia Ufunuo sura ya 5, umenunua kila lugha, unanunua Mlendu, Mugegere,
Amina.
Murugwara, Mululu, Muhema, Mungiti, haleluya, Munyali,
Amina. Amina.
Ndio.
unanunua Babila, unanunua wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila lugha, kila kabila, kila jamaa. Sina hofu sababu umekwisha kununua.
Amen.
Na msalabani ukasema yote yamekwisha.
Imekwisha.
Kama yote imekwisha, Bwana umekwisha kumaliza.
Amen.
Korale ni sawa sawa.
Amen.
Mardi mama sawa sawa, jeudi papa sawa sawa, jeunesse sawa sawa, diakoni sawa sawa, wazee sawa sawa, mapasta, wainjilisti, kila kona yote Bwana ametupatia. Tunamiliki. Haleluya. Tunamiliki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha tusome Yohana sura ya 17 na kisha twende kila mtu atamke neno, maana leo unaiaga 2025. Haleluya.
Amen.
2025 yote yona tena.
Ndio.
Tunasoma Injili ya Yohana sura ya 17. Injili ya Yohana sura ya 17. Tuanzie kwenye mstari wake wa kwanza. Inasema hivi, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maneno hayo aliyasema Yesu akiinua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Awape nini?
Uzima wa milele.
Awape nini?
Uzima wa milele.
Awape nini?
Uzima wa milele.
Tofauti wa uzima ni nini?
Ni mauti.
Tofauti ya uzima ni nini?
Ni mauti.
Sasa Yesu anasema awape nini?
Uzima wa milele.
Awape nini?
Uzima wa milele.
Uzima wa milele. Sema, nimepewa uzima wa milele.
Nimepewa uzima wa milele.
Sema tena, nimepewa uzima wa milele.
Nimepewa uzima wa milele.
Amen.
Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio.
Wanasema wajue nani?
Mungu.
Pastor.
Mungu.
Wanasema wajue pastor, nabii.
Hapana. Hapana.
Haleluya.
Amen.
Wajue chumba ya maombi, wajue dini fulani, wajue nani?
Hapana. Hapana.
Mungu.
Ba Mungu, ba Mungu,
Mungu pekee. Mungu.
Pekee.
Mungu pekee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu pekee wa kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Amen.
Na Yesu Kristo uliyemtuma, mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niyafanye. Nimemaliza nini?
Kazi.
Kazi.
Nimemaliza nini?
Kazi.
Kazi.
Magonjwa,
Kwisha.
Umemaliza.
magonjwa,
Kwisha.
Kwisha.
mauti,
Kwisha.
Kwisha.
umaskini,
Kwisha.
Kwisha.
umaskini,
Kwisha.
Kwisha.
kukosa usalama, yote Yesu amefanya nini?
Kwisha. Amemaliza.
Amemaliza yote.
Amen.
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 Haleluya. Ni kusema zile zenye zilikuwa probleme zetu Yesu alishazitumika.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amina.
Alishatumika mu probleme yote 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 yote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ametumika katika ndoa yako, alishamaliza.
Amen.
Niwe probleme yako tupata nini?
Maarifa.
Maarifa.
Maarifa. Kazi yako alishamaliza.
Amen.
Maandiko nasema sitakuwa mkia na kuwa
Kichwa.
Kichwa.
ukikuwa mkia ni we, tatizo ni we. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Hivi Kristo amekwisha kumaliza yote. Na Yesu Kristo aliyemtuma, kazi ulinipatia Baba, nimeimaliza. Wale watu wenyewe ulinipatia, nilishawapatia uzima wa milele, ninawapa.
Amen. Amen.
Na kazi yote ninamaliza. Utajiri ninawapa, uzima ninawapa,
Amen. Amen.
Amen.
afya ninawapa, elimu ninawapa, maarifa ninawapa, na Roho wa kweli yuko ndani yao, anakaa ndani yao.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila kitu kizuri ninawapa, manyumba ninawapa, magari ninawapa, kila kitu njema ninawapa, hata karama na vipaji ninawapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema ya Mungu inaka.
Amina.
Sasa ni wewe njo kuangalia nitatunza utajiri Mungu alinipatia namna gani. Haleluya.
Amen.
Nitatunza afya Mungu amenipatia namna gani. Amen.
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 Kila siku Pastor Elfaz anazoea tuambie, inaomba unaenda chooni unatoka nawa mikono. Haleluya.
Amen.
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 Ni kusema upate maarifa kuyua ke nikigusa uchafu nifanye nini?
Nina mkono.
Ninawe. Anatufundisha kusema usikose tumia maji. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Yaani maji ikikauka mwili yako haiko kwa jina la Yesu ile maji ikauka. Maji, tumia maji. Kunya maji. Haleluya.
Amen.
Sasa kuko watu wenyewe wanasikiaka pastor iko nasema ile mafundisho wanaiona monziaka.
Mm.
Kumbe ni kitu kina mai nayo. Unayo, niko na tabia ya kujifunza hii mafundisho balisema hiki juu ya nini?
Mm.
Nikifuatilie mule ndani banatuambia maji ni nini? Ni uzima.
Uzi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sasa wanatuambia kuwa na habitude ya kutumia maji mengi, kunya mai ya kutosha. Kuko wengine hawakunyake maji, surtout hapa ndani ya province ya Ituri yenye jua iko mengi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Jua iko mingi, unaweza shinda mchana mzima haukunye maji. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Unashinda mchana mzima ukunye maji. Mia pale mai ya kukunya mchana asubuhi, mimi napashwa nimalize ile thermos ya maji. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na jioni usiku kabla nilale nimalize ile thermos. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sababu niliijua namna gani ile siri? Mafundisho
Mm.
ikanipa maarifa. Mai Inasaidia mwili.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Eske tena Yesu atoke mbinguni akikwambia sikuje mai?
Hapana.
Haleluya. Ubia unachunga wakutabiria katika jina la Mungu anasema ukunye mai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Sasa Yesu amekwisha kutumalizia yote. Inabakia probleme ya kichwa zetu zifungulane, zipate kujua
Ndiyo. Mm.
uzima nimewapa. Ukiendelea na maandiko anakwambia Baba uwalinde,
Ndiyo. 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 Amen.
uwalinde. Eske tena pale kuko niende 21 jours kumaombi juu Mungu ni ulinzi na ukingo Baba ni
Hapana. Mm-mm.
uwalinde mara moja nimelindwa.
Amen. Amen.
Tena haiko mie nilijiombea, Kristo mwenyewe amesema walindwe.
Amen.
Haleluya, walindwe, huyo ibilisi asiwapate, ile maepidemi isibapate.
Amina. Amen.
Haleluya, ile mavirisi isibapate,
Amen.
Jina la Yesu.
ile maaksida isibapate, mauti isibapate, laana isibapate.
Amen. Amina. Amina.
Mara moya ukiangalia leo, ukiona hata kwenye gari ya majeshi unakuta wanavala gilet moya, ile gilet iko antiballe. Haleluya, ile gilet iko antiballe.
Mm.
Donc lisasi inaweza kuya ikisogea pale ina neutralize, inashuka. Haleluya, njo kazi ya ile gilet na ile kofia ile banavaa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sasa shie mara moya hatuvale ile juu banavala ile, lakini bana kufa.
Banakufa.
Lakini sasa shie mara moya tunalindwa mule ndani ya Kristo Yesu, mule ndani ya agano ya damu ya Yesu, mule ndani ya damu ya Yesu tunalindwa, tumefichwa mule, maisha yetu iko mule ndani, uzima wetu iko mule ndani, hata wachawi wa utafute hawatupate sisi.
Ndiyo. Amen. Amina. Amina. Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Hata ulimwengu wa giza ufanye ni hautupate.
Amina.
Tunaanza mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 tuko hai.
Amen.
Kwetu hakuna magonjwa, kwetu hakuna laana, kwetu hakuna nilianza hivi biashara nikaomba.
Amina. Amen.
Hapana, kwetu ni ushindi hadi ushindi, utukufu hadi utukufu.
Ah ah.
Haleluya,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Kwenye jamaa zetu hakuna vilio,
Ndio.
hakuna mauti, watoto wetu hawashindwe shuleni.
Amen. Amen.
Haleluya, hao wanaenda utukufu hadi utukufu, utukufu hadi utukufu.
Amen. Hadi utukufu. Amina.
Tunaanza mwaka kwa salama, tutamaliza kwa salama.
Yes. Amina.
Tunaanza mwaka na afya, tutamaliza na afya.
Tamaliza na afya.
Tunaanza mwaka na uzima, tutamaliza na uzima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha ya moyo wako Mungu iko tu pale, anachunga kenye utatamka.
Amina.
Mungu, mimi nataka nijenge
Mm.
2026 nijenge. Haleluya.
Amen.
Kile kenye unasema mi nataka nijenge, wewe usione, hapana angalia mfuko, hapana angalia konte, hapana angalia sehemu ya pesa ulio nayo, mtai yenye uko nayo.
Mm. Ndio. Mm.
We angalia grandeur ya Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe uone grandeur ya Mungu, alafu tamka chochote unachotaka. Haleluya. Tamka imani.
Ndio.
Imani. Yesu anapita, kipofu mwenyewe alizaliwa ni kipofu. Pima kurezone, ni kipofu, alizaliwa ni kipofu. Alielewa yeye kama huyu Kristo Mnazareti anaweza, mwana wa Daudi anaweza kuniponya. Alisikilia kwa mbali habari za Yesu. Alikutaniwa huyu Bartimeo, Yesu alipita pale na yeye aishaamini.
Na.
Haleluya.
Amen.
Yeye alikuwa aishaamini kenye ule yuko nafanya. Akose na hapana akose, akipita tu na mimi kwenye niko hapo na mimi napona.
Amen.
Haleluya.
Amina.
na mimi napona. Ndio maana wakati aisikia makelele aliuliza, ni nani ule?
Mm.
Ase ni Yesu Mnazareti.
Mm.
Ha? Naye sana pita na sasa, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Imani ku Yesu, ku wengine alikuwa anasema unisaidie, nisaidie, nisaidie.
Mm.
Lakini saa Yesu alipita, mwana wa Daudi unirehemu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mara moja hapa watu walikuwa sindikiza hizo, huyu anatafuta tuambrie tena. Acha fuyo, me huyu akukaa kimya.
Mm.
Akaendelea akapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Amina.
Yesu ji mumwambie akui. Bana mwambia jipe moyo, anakuita. Papa kipofu hakuchunga ule mwanampelekaka.
Mm.
Hakuchunga. Alitosha koti yake akatupa wai mbio kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Yesu anamuuliza, bo unataka nikufanyie nini? Haleluya.
Amina.
Vyenye utasema ndio vyenye yeye akuangalia, unipe nyumba basi, unaona hii upofu na mimi nilikuwa napenda, nilikuwa hata nakaduka juu nilikuwa naikala fasi moja kulombalomba nayo nachokesha wala hiki hiki, nataka nione.
Yesu. Nione.
Haleluya.
Amen.
Nikufanyie ni nataka nione. So imani yako inakuponya.
Mm. Amen.
Macho nafungua. Kenye wewe unataka ufanyiwe ndani ya hii mwaka utafanya.
Amina.
Yenye unakusudia kufanya kama tunakaa ndani ya neno ya Kristo kinafanyika.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Mimi sione locataire hapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sione pauvre hapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hapana kujiona gisi watu wanakuona.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hapana kujijua gisi jamaa yako na kujua, hapana. Haleluya. Hapana. Jana juzi nipata simu, mtu ayanitaka. Grand sœur iko Goma. Ayanitaka, mimi ananiita.
Mm.
Kaka nitafuta kuambia gisi mtoto wangu atafaa mariage.
Mm.
Na mie mimi naanza itiwa.
Ah.
Nakuwa vale.
Ndio.
Hapana kujiona gisi jamaa yako inakuona.
Ndio.
Haleluya. Hapana kujiona gisi watu wanakuona. Jione gisi uko wa juu.
Amen. Amina.
Jione gisi unatawala.
Ndio.
Jione gisi unamiliki. Haleluya.
Mm.
Mimi namiliki.
Amen.
Mimi nadhibiti. Kama ni pesa, mie ndio mwenye pesa.
Amina.
Utajiri, tajiri mimi.
Ndio.
Baere anakuya sema sema na mi njo locataire.
Ndio.
Mi siko locataire, mi njo baere.
Sisi. Mm.
Haleluya.
Amen.
Akui, kama anakuya mbele yako akuya na adabu.
Ndio.
Akuheshimie.
Mm.
Wewe ndio patron yake.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Amen.
Hautakopa me utakopesha.
Amen. Amina.
Sababu ni haki yetu.
Ndio.
Tumezaliwa mara ya
Ya pili.
Haleluya.
Amen.
Hivi sie bote tuko ndani ya agano.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana jioni ya leo, jioni ya leo uko naenda toka ndani ya 2025. 2025 ulipata wenye wanakuambia hamtaweza. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati tulikuwa tunaomba kule lenga, ulikuwa unaona watu wanafika panapita kumlango, banachungulia, angalia haka kanyumba na baba nao biko najisumbulia nini?
Mm. Iko vya wapi? Mm.
Haleluya.
Amen.
Sasa habari moja kasa Mungu ni Mungu. Bamere, bavoisin tu pale bakafika bakasema, antuka mumejikaza sana.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Kesho yake ile siku ule mama nimpatia ka parole, nimpatia kanuni sasa ule jifunze, tukasoma naye. Kesho yake tena kakui. Sasa bwana, na mimi nipatie mafundisho
Mm. Amen.
ya mama le 8 mars.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sini mama
Ndio.
tulikuwa pua na mdomo. Sini vile hakukuwa na ingia, hakukuwa na kui.
Ndio. Ah.
Tumekuwa mbali.
Mm.
Anaanza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatua ya kwanza ni kukuya anaingia mulupango.
Mm.
Me hatua ya pili ni kuikala.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona kazi za Roho Mtakatifu.
Ndio.
Wakati tulikuwa pale kuinyumba alikuwa akiwa tu anachungulia. Angalia tu pale na naye.
Anachungulia. Ah, huo yake.
Sasa mtu mzima wakimkuta nane kala mkanyumba kapata hapo. Batasema niko fani nipite nie.
Ah. Mm.
Haleluya.
Amen.
Mesa banafika aha, akose sasa balisikia kama tuko na jenga kanisa. Boba na yao tuko mabo.
Ni kakanisa
Ni kaboro moya hivi.
chumba moja.
Kitu kamoya hivi tena biko afatu sakala.
Mm.
Mesa banafika benyewe wakatukuza Mungu hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wenyewe wakatukuza Mungu hapa.
Amen.
Wakainua Mungu hapa.
Amen.
Wakasema Mungu amefanya mambo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona jinsi Mungu anaondoaka aibu.
Ndio.
Asa mwende muangalie bale wenye mlikuwa na dharau, muone kwenye mimi nawafikisha.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kesho watakuta gorofa.
Ndio.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Kesho watakuta gorofa na wanashangaa.
Kubwa. Ndio.
Na njoo vile Mungu anaenda fanya na wao.
Amen.
Wale wale wenyewe. Mtu anafika nyumbani mwako, mama Eugene uko hapa.
Mm.
Uko napiga nini? Anafunulia tu chungu.
Ndio.
Sasa huyu naye maisha ishakatala. Nzuru biteri.
Matembele.
Jana alipiga lenga lenga.
Matembele. Ah.
Leo tena nzuru.
Ah.
Ule njoo hapana, maisha ishakatala.
Yo.
Mtu anakia kupatia isamaki ya zarau.
Mm.
Utapigia na watoto nabo ili koki.
Ndio hii.
Uitia hata mule munani. Me wewe unafikiri naona asante sana.
Upendo.
Kumbe ndani yake sasa basi hana kitu.
Hana kitu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa wao sema zamani hiyo
Ndio.
Zamani hiyo.
ya kale yamepita, sasa ni mapya.
Amen. Amen.
Atakuya unatia meza.
Mm.
Kula kuyo unapenda.
Nayala.
Jiservire.
Ndio.
Amina.
Muko na fete, ni karamu gani kwa?
Amen. Amen.
Njoo vile tu.
Amen.
Kula chakula unapenda kwa raha zako.
Amen.
Haleluya. Sasa ye
Amen. Amen.
mwenyewe anasema kweli Mungu anafikishaka mtu kunivoa ya hivi.
Mm. Ndio. Mm.
Huyu mwenye tulijua jana, leo njoo huyu mwenye tunaona.
Ndio. Amebadilika.
Haleluya.
Mm.
Habari inaenda mwingi.
Alokotana
Ule mtu ni mbarikiwa.
Mm.
Ule mwenye mlikuwa na wazia ni mbarikiwa.
Alokotana.
Haleluya.
Mm.
Watakuita kujamaa kuko ndoa, basi mama yenu utakia tusaidia kusukula masahani.
Yo. Yesu.
Haleluya.
Mm.
Utakia tusaidia kusukula masahani na machungu.
Mm.
Banayo kama kisha batakwambia basi ile makokoto ya loso libakia palula palula hayo tu pelekee watoto.
Pelekea watoto.
Ambia hapana, kunyumba niliacha ingine watoto wanashindwa.
Jana hiyo. Ndio. Mm.
Haleluya.
Amen.
Ingine watoto wanashindwa. Nyama ndio usibaki kwanza waikatala nyama.
Ah.
Haleluya.
Amen.
Ndio maisha ile.
Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante Yesu.
Mara moja walikuita usukule vyungu, unasema Basi malgré ça sina wakati, bo takuwa tu hapa tu, mais sina wakati, mais ya enveloppe hii papa alisema niwaachie.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Ataenda fungula noti moya, mbili, tatu.
Hapana. Amen. Amina.
Mama, merci sana.
Mm.
Ah, haleluya. Haleluya.
Amen.
Merci njo maisha yenye Mungu, dimension zenye tunaendea.
Amen. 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 Amina.
Tulizarauliwa, tukachekelewa.
Ndiyo. Mm.
Imagine sie benye tulitiliwa chini.
Zero. Mm.
Mtu anaweza lipa ticket kutoka Butembo akuye Bunia juu Christophe eko Bunia.
Hapana. Mm-mm.
Haleluya.
Mm.
Unaimiri uache kanisa yako kule ukuye Butembo ukifanya séminaire juu Christophe eko kule, unaogopa nini?
Bunia. Bandu. Ah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Mungu anakia kutupeleka mwingine dimension
Mm.
yenye tutaishi sie wote hapa.
Amina.
Sinibambia siku moja tulikuwa muveye. Papa Kaitenga yeye hitaji yake anaomba tu Mungu, mie mi nataka unipatie gari malgré sina la na maombi natokota.
Mm.
Kwa mwisho tunamaliza maombi mwile usiku, saa ya kwenda pumzika, mtu anakia anambia Kaitenga, si niko na gari, ninunulie ile gari. Ha? Haleluya. Gari ya pesa gani? Pesa fulani, sawa, mimi ninunue. Na anatoka kuvee ile siku asubuhi anapata franka, anaita kuya lare njoi leta gari.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Jo vile utapata na mtu anakwambia ewa, hii nyumba basi kamata tu hii parcelle utakuwa nalipa polepole.
Amen. Amen.
Haleluya. Haleluya. Utakuwa nalipa polepole.
Hey, hey. Imefanyika.
Wewe jeune uko tu pale unasikia mtu anakana, mimi nakupeleka kuyasoma.
Ooh, Yesu.
Niso unapokuwa mwenyeko hapa anafikiri aseme eske na mie tena maisha yangu itakuwa ya hii.
Mm.
Me Mungu aisha itengeneza.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hivi simama mahali ulipo tuombe. Haleluya.
Amina.
Huu mwaka sababu kulia.
Ndiyo. Amina.
Hii mwaka
Talia.
hautaomba, wenye wataomba.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Wewe usiangalia aseme mbone sina na sanfra mkono.
Ninazo.
Heri benki ushasikia bana pie banki ya mbinguni.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Me leo Goma na mwenye alikuwa na mamilio banki zinafungiwa.
Ah.
Hakuna. Me ya mbinguni iko ina fonctionner sawa sawa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.